Tulishazuia mwaka 2019 kutumia mifuko ya plastiki na tukaondoka huko, lakini wapo watu wanaojifanya hawasikii na hawaoni. Kwa wale wenye viwanda mnaotengeneza mifuko ya plastiki, kwa wale wafanyabiashara mnaoingiza mifuko ya plastiki ndani ya taifa letu kuja kuharibu mazingira ya taifa letu, naomba muache kuanzia leo, kwa sababu kitakachofuata kuanzia kesho kitakuwa ni kigumu zaidi kwenu. Kwa hiyo niwaombe sana sana, tuliamua kama taifa kuachana na matumizi ya mifuko ya plastiki kwa sababu ina athari ya kudumu kwenye mazingira yetu. Tunatumia fedha nyingi ambazo zitakwenda kufanya mipango mingine ya maendeleo, nyinyi mnaturudisha nyuma. Nimepewa dhamana ya kusimamia mazingira na nalisema hili nikiwa Pangani, naomba muache kuanzia leo. Kama ulikuwa unauza mifuko ya plastiki, tafuta njia ya kuiteketeza. Kama ulikuwa umeagiza we mfanya biashara mifuko ya plastiki, irudishe, irudi huko huko wanakoitengeneza. Wewe mwenye kiwanda unayeibia kutengeneza mifuko ya plastiki, tusikukamate. Nielekeze baraza letu la hifadhi ya mazingira NEMC waanze kazi kuanzia wanaposikia kauli hii, kushughulika na wote wanaouza, wote wanaotengeneza na wote wanaotumia mifuko ya plastiki ndani ya taifa letu. Ndugu zangu, ni hatari sana. Tumesema jinsi taifa linavyotumia fedha nyingi kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya changamoto ni plastiki zetu. Mkienda kwenye maeneo yetu ya bichi, mkienda kwenye maeneo ya bichi, yanayoonekana ni makaratasi ya plastiki kwa sababu hayaharibiki. Taifa letu tulishaondoka huko, msiturudishe huko na tusitafutane ubaya, kwa sababu tulishaondoka. Nyinyi mnaoturejesha tunatafutana ubaya. Sitaki ubaya na mtu, na kazi inaanza sasa. Niwaombe sana sana Mheshimiwa DC, kwa kuwa nimelisema hili nikiwa Pangani, naomba Pangani iwe ya mfano. Hatuhitaji kuona mifuko ya plastiki ikizunguka barabarani. Hatuhitaji kuua mifugo yetu, kwa sababu ikitokea mfugo amekula mfuko ule wa plastiki, mfugo ule unakufa. Plastiki ni sumu. Mazingira yetu yanaharibika, mashamba yetu, ardhi yetu inaharibika kwa sababu ya mifuko ya plastiki.